إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. أيها الناس، أوصيكم وأوصي نفسي بتقوى الله فلقد فاز المتقون. Ndugu zangu katika imani, hakuna budi kumshukuru Allah Azza wa Jalla kwa kutupatia fursa kama hii kupata siku hii, siku ya Ijumaa ambayo leo ni tarehe 29 mwezi wa Shaaban. Waislamu kote ulimwenguni leo wataangalia mwezi wa kuingia kwa mwezi mtukufu wa Ramadhani. Na mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam ametuambia sumu liruyatihi wa aftiru liruyatihi, fungeni kwa kuonekana kwa mwezi na fungueni kwa kuonekana kwa mwezi. Kukiwa kuna mawingu basi kamilisheni 30. Bi maana leo watu wasipoona mwezi, Ijumaa mosi itakuwa ni 30, kisha Jumapili itaingia mwezi wa Ramadhani. Zangu katika imani, nini maana ya kufunga? Nini maana ya kufunga? Ma maana saum? Wanachuoni watuambia, wanachuoni wetu wasema as-sawmu huwa al-imsaku, kufunga ni mtu kujizuilia anil akli washurbi, kutokamana na kula na kunywa, wasair mufattirat, na vyote vyenye kufunguza, maania, pamoja na mtu kuweka nia, min tulu'i al-fajr as-sadiq ila ghurubi shams, kuanzia kuchomoza alfajiri ya kweli mpaka jua kuzama. Hiyo ndo maana ya kufunga, mtu kujizuilia kutokamana na kula na kunywa na vote vyenye kufunguza, pamoja na kuwa na nia kuanzia alfajiri ya kweli mpaka jua kuzama. Hiyo ndo maana ya kufunga. Katika muda huu taelezea masaili ambayo ameelezea al-Allama al-Sheikh Ibn Baz rahimahullahu ta'ala yanayofungamana na mwezi huu wa Ramadhani. Qala rahimahullahu ta'ala, al-Sheikh Ibn Baz asema: fa ilayka akhi al-muslim baadhi al-ahkam al-muhimma lis-saimin, chukua ndugu yangu Muislamu baadhi ya hukumu muhimu za wenye kufunga. Awalan, jambo la kwanza, ujubu saum, ulazima wa kufunga. Ulazima wa kufunga. Yakulu Sheikh rahimahullah ta'ala, yajibu saumu Ramadhana, ni jambo la lazima mtu kufunga mwezi wa Ramadhan, ala kulli muslimin mukallafin, juu ya kila Muislamu aliyebaleghe, aliye na akili, minar rijali wan nisaa, katika wanaume na wanawake. Wayustahabu, na inakuwa ni sunna imependekezwa, liman balagha sab'a, kwa yule aliyefikia miaka 7, sawa ni mvulana au ni msichana, fa akthar, na zaidi, fa ataqahu min adh-dhukur wal inath, akawa ana uwezo wa kufunga katika wanaume na wanawake. Wayajibu ala awliyai umurihim, ni jambo la wajibu kwa wale wasimamizi wao, sawa ni baba zake au ami zake, wawasimamie hawa ambao wenye miaka 7 kuwazoezesha jambo la kufunga. Bidhalika idha ataquhu, watakapokuwa ni wenye kuwa na uwezo, kama ya'murunahum bis-sala, kama anavyoamrisha katika jambo la kusali. Wal aslu fi hadha qawlu Allahi azza wa jalla, na asili katika hii ni kauli yake Allah subhanahu wa ta'ala aliposema, ya ayyuhalladhina amanu, enyi ambao mlioamini, kutiba alaykumus siyam kama kutiba alal ladhina min qablikum, la'allakum tattakun, mmefaradhishiwa kwa nyinyi kufunga kama walifaradhishiwa wale kwa kabla ya nyinyi, ili mupate kumcha Allah azza wa jalla. Sasa jambo la kufunga si jambo la umma huu, basi umma zilizotangulia pia wao walikuwa kifunga. Wa qaulu nabii sallallahu alaihi wasallam, na kauli ya Mtume alayhi salatu wassalam aliposema, bunya alislamu ala khams, Uislamu umejengeka juu ya majengo matano: shahadati an la ilaha illa Allah wa anna Muhammadar rasulullah wa iqami salah wa ita'i zakah wa sawmi Ramadan wa haji albayt. Hadithi hii Mtume sallallahu alaihi wasallam asema bunya alislamu ala khams, Uislamu umejengeka juu ya majengo matano: shahadati an la ilaha illallah wa anna Muhammadar rasulullah, ni kushuhudia kuwa hapana mola anayepaswa kuabudiwa kwa haki isipokuwa Allah na Muhammad mtume wa Allah, wa iqami salah, na mtu kusimamisha sala, kuchunga masharti yake na mambo ya wajibu na nguzo zake na mambo yenye kubadilisha swala, wa itai zaka, na kutoa zaka kwa watu wanaostahiki kupewa, wa saumi Ramadhana, na kufunga mwezi wa Ramadhan, wa haji albayt, na mtu kuhiji katika nyumba ya Allah tukufu. Muttafaqun ala sihhati min hadithi Ibn Umar radiyallahu anhuma. Sasa hili jambo la kwanza. Thaniyan, jambo la pili, tabiyitu niyya, ni kuilaza nia usiku, ni kuilaza nia usiku. Yakulu Sheikh rahimahullah ta'ala, al-aslu wujubu sawmi Ramadhan, asili ni mtu ulazima wa kufunga mwezi wa Ramadhan. Wa tabiyitu niyya lahu min jami'il mukallafin, na vile vile kuilaza nia kwa wale wote waliokalifishwa, waliolazimishwa sheria ya kufunga, minal muslimina, katika Waislamu. Wa an yusbihu saimin, waamkie asubuhi hali ya kuwa wamefunga, illa, isipokuwa man rakhasa lahu shari, isipokuwa wale ambao sheria imewapa ruhusa, yani Allah azza wa jalla amewapa ruhusa, bi an yusbihu muftirin, wawe ni wenye kula, wahum mardha, nao ni wagonjwa, walmusafirun, na wenye kusafiri, wama fi maanahu, na wale ambao wanaingia katika maana yake katika wajawazito na wale wenye kunyonyesha. Amma man lam ya'lam bidukhuli shahr Ramadhan, ama yule asiyejua kwa kuingia katika mwezi wa Ramadhan, illa baada tului alfajri, isipokuwa baada alfajiri kuingia, yani mtu akawa hajui kuwa mwezi wa Ramadhani umeingia, ilipofika alfajiri pale ndo akagundua kuwa mwezi wa Ramadhani imeingia. Maulama anasema mtu kama huyu, fa alayhi an yumsika an mufattirat, itakuwa ni jambo la wajibu kwake yeye kujizuilia na venye kufunguza kula na kunywa, baqiyata yaumihi, iliyobakia katika ile siku, likaunihi yauma min Ramadhan, kwa sababu ile ni kuwa ni siku katika mwezi wa Ramadhani. La yajuzu lilmuqimi sahih, haitofaa kwa mkaaji wa mji aliye na afya nzuri, an yatanawala fihi shay'an min almufattirat, awe ni mwenye kutumia chochote katika chenye kuwafunguza. Wa alayhi alqada, lakini ile siku atakuja ilipa. Likaunihi lam yubaiti siyam, kwa sababu kuwa haja ilaza funga kabla alfajri, kabla alfajiri. Wakad thabata ani nabii sallallahu alayhi wasallam, na imethibiti kutoka kwa Mtume alayhi salatu wassalam, annahu qala, Mtume sallallahu alayhi wasallam amesema, man lam yubaiti siyam qabla tulu'i alfajr fala siyama lahu. Mtume sallallahu alayhi wasallam asema, man lam yubaiti siyam qabla tulu'i alfajr, yule ambaye asiyeilaza funga yake kabla haijaingia alfajiri, fala siyama lahu, huyu hana funga. Sasa katika sharti katika jambo ambalo limewekwa mtu kufunga mwezi wa Ramadhani ni kuilaza tabiitu, kuilaza ile nia wakati wa usiku kabla haijaingia alfajiri. Hadithi hii rawahu at-Tirmidhi wad-Daraqutni wal-Baihaqi fi al-Kubra wa sahahu al-Allama al-Albani rahimahullahu ta'ala fi Sahih al-Jami'. Wallahu musta'an. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalam ala nabina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Thalithan, jambo la tatu, Al-ikhlasu, ni lazima mwenye kufunga awe na ikhlas, afanye jambo kwa ajili ya Allah azza wa jalla. Yaqulu Sheikh rahimahullah ta'ala, alwajibu ala almuslimi, ni jambo la wajibu juu ya Muislamu, an yasuma imanan wa ihtisaba, afunge katika mwezi wa Ramadhani hali ya kuwa na imani na kutarajia malipo kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala, la riyaan wala sum'a, sio afunge kwa ajili ya kujionyesha kwa watu au afunge kwa ajili ya kusikiwa na watu, wala taqlidan linnas, wala kuwaiga na kuwafata watu, au mutabaatan li ahlihi, au kufata watu wake wa nyumbani, maadamu watu wake nyumbani naye anafunga, au ahli baladihi, au kufata watu wa nchi yake. Bali wajibu alayhi an yakuna alhamilu lahu ala sawm huwa imanahu, bali jambo la wajibu juu yake yeye iwe lililompelekea yeye kufunga ni kumwamini Allah subhanahu wa ta'ala, bi anna Allah qad farada alayhi dhalika, huwa Allah subhanahu wa ta'ala amemlazimishia jambo hilo, wahtisabahu al-ajr inda rabbih fi dhalika, wahtisabahu al-ajr, na kutarajia malipo kwa Allah subhanahu wa ta'ala katika jambo kama hilo. Sasa lazima mtu aeke ikhlas katika jambo hilo. Wa hakadha vile vile qiyam Ramadhan, vile vile kusimama qiyamul layl, yajibu an yaf'alahu almuslim imanan wa ihtisaba. Vile vile qiyamul layl, akija msikitini kusali tarawih, anatakaniwa alazimiki afanye jambo hili hali ya kuamini Allah subhanahu wa ta'ala na kutarajia malipo kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala, la lisabin akhar, si kwa sababu nyingineyo. Walihadha qala alayhi salatu wassalam, kwa sababu hivi Mtume alayhi salatu wassalam asema, man sama ramadhana imanan wa ihtisaba ghufira lahu ma taqaddama min dhanbi, wa man qama ramadhana imanan wa ihtisaba ghufira lahu ma taqaddama min dhanbi, wa man qama laylatal qadr imanan wa ihtisaba ghufira lahu ma taqaddama min dhanbi. Mtume sallallahu alayhi wasallam kwa hadithi akaisema hapa, akasema kuwa man sama ramadhana, yule ambaye atakayefunga mwezi wa Ramadhani imanan, hali ya kuwa na imani, wahtisaba, na kutarajia malipo kwa Allah subhanahu wa ta'ala, Allah atamsamehe madhambi yake yaliyotangulia. Katika nyingine akasema mwenye kusimama qiyamul layl katika mwezi wa Ramadhani hali ya kuwa na imani na kutarajia malipo kwa Allah, Allah subhanahu wa ta'ala atamsamehe madhambi yake yaliyotangulia. Na mwenye kusimama katika usiku wa cheo Lailatul Qadr hali ya kuwa na imani na kutarajia malipo kwa Allah subhanahu wa ta'ala, Allah subhanahu wa ta'ala atamsamehe madhambi yake atakayotangulia. Hapa maulama anasema ni madhambi madogo. Fattaqullaha ibadallah wa'azzimu amrahu wa nahyahu wabadiru bitawbati ilayhi min jami'i dhunubikum wa'tamidu alayhi wahdahu wa tawakkalu alayhi fa innahu khaliqul khalq wa raziquhum. Allah subhanahu wa ta'ala asema Sheikh rahimahullah ta'ala, fattaqullaha, mcheni Allah subhanahu wa ta'ala, ibadallah, enyi waja wa Allah, wa'azimu amrahu, azimisheni na mutukuze yale maamrisho yake Allah subhanahu wa ta'ala, wa nahyahu, na yale Allah aliyakataza mkayaacha, wabadiru bitaubat ilayhi, na ufanyeni haraka katika kutubu kwake Allah subhanahu wa ta'ala, min jami'i dhunubikum, kutokamana na madhambi yote, wa'tamidu alayhi wahdahu, na mtegemee Allah subhanahu wa ta'ala, watawakkalu alayhi fa innahu khaliqul khalq, Allah subhanahu wa ta'ala yeye ndiye mwenye muumbaji wa kuumba viumbe yote, warazikuhum, na Allah subhanahu wa ta'ala ndiye mwenye kutoa riziki. Kisha al-Allama rahimahullah ta'ala akamalizia na nasiha hii ambayo nitakayoimalizia, akasema Sheikh rahimahullah ta'ala, nasihati lilmuslimin jamia. Asema al-Allama rahimahullah ta'ala Ibn Baz, nasihati lilmuslimina jamia, nasiha yangu kwa Waislamu wote, an yattaqullaha jalla wa ala, wamuogope wamche Allah subhanahu wa ta'ala, wa an yastaqbilu shahrahum alazim, waupokee na ukabili kuupokea mwezi wao uliokuwa mtukufu, bitaubatin sadika, kwa kutubu kwa ukweli, min jamii dhunubi, kutokamana na madhambi yote. Leo sisi katika makosa tunayofanya katika baadhi ya Waislamu wasiojielewa, wasiojifahamu, wapumbavu, mimi nitawaita wapumbavu.
Kuna baadhi ya Waislamu wasiojielewa wanaukaribisha mwezi mtukufu wa Ramadhani kwa kufanya maasi. Mtu anakwenda baa, anakwenda kunywa tembo, mtu anakwenda baharini kule, anakwenda kufanya mambo maovu, eti anaukaribisha mfungo wa Ramadhani. Hali katika mambo ya makosa. Mwezi wa Ramadhani unakaribishwa kwa watu kutubu, kuacha madhambi yote makubwa kwa madogo. Tunasema hapa bitaubatin sadika, kwa toba ya ukweli, min jamii dhunub, kutokamana na madhambi yote, wa an yatafaqahu fi dinihim, na wasome dini yao. Hili ni jambo ambalo wengi katika Waislamu hawataki kusoma. Katika mwezi wa Ramadhani ndiyo mwezi wa Waislamu kusoma, lakini Waislamu wanajishughulisha na mambo ya upuzi, mambo ya uovu. Sasa Ramadhani hakuna, lakini Ramadhani ikiingia utawapata vijidudu watu, utawapata watu wasiojielewa nje ya misikiti wanaweka makeram. Utaona keram zinachezwa, makarata yanachezwa, madumna yanachezwa. Hawa wamepoteza Ramadhani zao, hawa wanahesabika kuwa wanafunga njaa. Ramadhani la'allakum tattaqun, ili upate kumcha Allah azza wa jalla. Vipi katika mwezi wa Ramadhani unajishughulisha na mambo ya upuzi? Kisha akasema wa an yata'allamu ahkama sawmihim, na wajifundishe hukumu ya funga zao. Lazima ujue hukumu ya kufunga, ujue mambo yenye kufaa kufunga na mambo yasiyofaa kufunga. Wa ahkama qiyamihim, na hukumu ya kusimama qiyamu layl. Kwa sababu leo ukiangalia katika makosa ya baadhi ya Waislamu hawataki kusoma, wanafanya makosa. Utapata baadhi ya Waislamu anaswali pamoja na imamu ile salatu tarawih, imamu akianza witri utapata grupu la watu linaondoka. Eti mtu anatoa hoja anakwenda swali nyumbani. Huyu anahesabika kuwa ameswali nusu ya usiku, amekosa fadhila, kwa sababu ni lazima uswali pamoja na imamu ili upate fadhila iliyo kubwa zaidi. Liqauli nabii sallallahu alaihi wasallam, wa kauli ya Mtume sallallahu alaihi wasallam aliposema, ma yuridillahu bi khairan yufaqihu fi din, Allah akimtakia kheri mja wake humfahamisha dini. Sasa ukijikuta wewe katika vikao vya ilmu uko mbali, umetakiwa shari. Sasa Muislamu aliyekuwa mwenye kuithamini nafsi yake anatakaniwa ajinasibishe na ahudhurie katika vikao vya ilmu. Na katika mwezi wa Ramadhani ndiyo mwezi wa Waislamu kuketi chini na kusoma. Tunaomba Allah subhanahu wa ta'ala bi asma'il husna wa sifatil ula. Allahumma inna nas'aluka al-huda wat-tuqa wal-afafa wal-ghina. Subhanaka wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka.